Kwa sababu pia ni nadra sana, sijui kama Davids atafanya hivyo, lakini hatuioni kwanza siku hizi inatokea. Hata wanao mashabiki wanaofuatilia mpira nafikiri wataungana na mimi, ni timu chache sana sasa hizi unaziona zinacheza na washambuliaji wawili mbele.
Ndio. Kutoka ndani ya klabu ya Simba. Nataka kusikia kutoka kwako, Simba imepata anguko ama inuko baada ya kuondoka kwa Chama?
Kwanza singeweza kukaa milele, ilikuwa tu kuna muda ni lazima angeondoka, ilikuwa tu ni issue ya lini na sio kama.
Ndio.
Yani kuondoka ilikuwa ni lazima tu, kwa sababu hata kama angeendelea kubaki bado angestaafu kucheza mpira.
Ndio.
Advantage ambayo anayo, mara nyingi ukiwa na grupu la wachezaji wazuri haupati ugumu sana wa kupeleka meseji yako ya kimbinu. Uelewa wao upo karibu sana, tofauti pengine ukiwa na wachezaji ambao ni daraja la wastani utahitaji repetition nyingi sana.
Ndio. Video analyst ana mchango gani, anasababisha nini hasa timu inapozidiwa, nini anabadilisha kutoka kwake?
Anakupa details ndogo ndogo sana, kwa sababu kwanza anapokaa yeye video analyst anaweza akakaa sehemu ambayo uwanja anauona hivi.
Na mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV, wakati watu wengine wanatumia muda wao wa ziada kufanya mambo mbalimbali ikiwemo starehe, mwamba huyu hutumia muda wake wa ziada kujifunza masuala ya soka. Lengo ni moja, kukupa kitu kilicho bora pale umsikilizapo kupitia 88.9 Wasafi FM na Wasafi TV. Jina lake anaitwa Mr. GA George Ambangile, bonge moja la mchambuzi bora kwa kutokea katika ardhi yetu ya Tanzania. Niko naye hapa Wasafi kwa ajili ya kuweza kukupa kile unachostahili. Jina langu naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Shebi Digital nyuma ya kamera, usituache mpaka tamati. Nina mengi kweli kweli ya kuweza kuzungumza na Mr. GA George Ambangile. George Ambangile, za siku nyingi kaka, mambo yanaendaje?
Naam, salama kabisa. Mungu ni mwema.
Unaona almost miezi 6 hivi, familia, harakati za hapa na pale zinaendaje?
Mjini hapa.
Au sio?
Haya.
Nataka nizungumze kaneno tu kadogo, haba na haba, endelea hapo.
Kujaza kibaba.
Au sio? Haba na haba na haba hujaza kibaba ndicho ambacho tumefungua hapa na Mr. George Ambangile. Tunakwenda kuzungumza yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Kikubwa ni kunipa usikivu wako, makini wako ili uweze kupata faida kupitia Simba Fans TV. Kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Tulizungumzia kwanza sakata la Clatous Chota Chama kutoka ndani ya klabu ya Simba. Nataka kusikia kutoka kwako, Simba imepata anguko ama inuko baada ya kuondoka kwa Chama?
Kwanza singeweza kukaa milele.
Ndio.
Ilikuwa tu kuna muda ni lazima angeondoka. Ilikuwa tu ni issue ya lini na sio kama. Yani kuondoka ilikuwa ni lazima tu, kwa sababu hata kama angeendelea kubaki bado angestaafu kucheza mpira.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda wake lazima ungefika, ni kuchagua muda sahihi wa yeye kuondoka. Kwa hiyo pengo au sio pengo inategemea na timu inakuwa namna gani, kwa sababu ukitaka kujua pengo au pigo la mchezaji kwanza watakiwa uanalyze. Mara nyingi huwa kwangu mimi na kwa ngumu mtu akiniuliza bwana mtu fulani kutoka pengo au sio pengo, yani kujibu tu moja kwa moja.
Ndio.
Jibu la namna hiyo natakiwa uanalyze kwanza nini ambacho alikuwa anaweka mezani, nini ambacho yeye alikuwa anakiweka kwenye ndani ya Simba, alikuwa ana offer kitu gani?
Ndio.
Okay, sawa, alikuwa ana control mchezo, utengenezaji wa nafasi na anamalizia pia anafunga.
Ndio.
Kwa maana yake kuna vitu kama vitatu hivi ambavyo vya msingi kabisa alikuwa anaviweka. Vingine hivyo ni minor, major kabisa, vile vikubwa.
Ndio.
Control mchezo, kutengeneza nafasi na kutumia nafasi.
Ndio.
Now una replace vipi? Ukifanikiwa kupata mtu anayefunga magoli, anayetengeneza nafasi na watu ambao wanaweza kucontrol mchezo, haliwezi kuwa pengo.
Ndio.
Kwa sababu alichokuwa anakifanya yeye kinafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo unachokimisi ni jina tu, lakini kile ambacho yeye alikuwa anakiweka mezani umeshakifikia. Sawa, au kama itakuwa pengo, haliwezi tena kuwa pengo kwa sababu tayari umepata. Lakini ukishindwa kucontrol mechi za mpira wa miguu, nafasi hazitengenezwi kwa wingi, maana ni lazima itakuwa pengo, itakuwa pigo hilo.
Ndio. Ndio.
Ni sawa sawa useme Simba kumkosa John Bocco, Meddie Kagere na Mugalu ni pengo 100%, kwa sababu ambao walikuja kureplace nafasi zao hawajafuka, au tu huko mbali tu, labda alivyoondoka Baleke na Moses Phiri, alivyokuja Jobe na Fred walifunga katika kiwango cha yule, angalau Fred ulikuwa unaona mwendo wake unaenda vizuri.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa yes, sio ni pengo kwa sababu hawajaboresha kilichotokea. Ama msimu achana wa jana wa juzi, Simba alifunga almost magoli 75. Ukisema utaje kile kikosi cha kwanza kinachoanza Simba kilikuwa kina Baleke mbele, alafu Kibu, Chama, Saido ambao alikuwa benchi. Benchi kulikuwa na magoli 29, 10 ya Moses, 10 ya John Bocco, 9 ya Pape Ousmane Sakho. Je, Simba safari hii kwenye benchi kulikuwa na magoli 29? Hamna. Kwa hapo unaweza kusema kuna pengo. Kwa yani mpaka pale Simba watakavyoanza kucheza huu msimu mpya, tuone jinsi inavyocheza. Wanaweza kucontrol mechi za mpira wa miguu nyingi, yes. Wanaweza kutengeza nafasi za kutosha, magoli yanafungwa, huwezi kuliona pengo lake.
Tukizungumzia soka la Afrika kimaendeleo, ukiacha zile kanda za UNAF, tunakuja kulizungumzia soka la Afrika Kusini. Ni soka ambalo watu wake pia wanafahamu. Kuna watu wa mpira kule kina Pitso Mosimane, huyu tunamzungumzia Mokoena ambaye ameachwa na Mamelodi Sundowns. Simba Sports Club imejikita na kuita benchi zima la ufundi la klabu yao watu kutoka South Africa, akiwemo kocha mkuu msaidizi, video analyst, kocha magolikipa. Unahisi nini hasa kinakwenda kujengeka hasa katika benchi la ufundi? Wanazungumza lugha moja, mazingira wanatoka inashabihiana.
Nafikiri message kufika kwa unajua kama watu mna share ideas pamoja ambazo zinalingana, ni rahisi sana kutengeneza unit katika utendaji kazi. Yaani ninachofikiria mimi, ideas zangu zina click katika vichwa vya wasaidizi wangu wote na kila mtu. Inakuwa ni rahisi sisi wenyewe kwenye benchi ya ufundi kutengeneza unit, and then ni rahisi pia kupeleka message kwa watendaji ambao ndio wachezaji sasa uwanjani. Kwa hopefully itakuwa positive kwa Simba, na uzuri amekuja kabla hata hawajaanza pre-season. Kwa maana yake day one pre-season wako na benchi zima. Unajua unaweza kwenda pre-season umeenda tu kwanza umeanza na kocha wa magolikipa, mara kocha wa fitness, mara ndo kaja kocha mkuu, mara msaidizi. Au labda tu umeanza kocha mkuu tu hauna msaidizi au una magolikipa, lakini wameenda na watu wote. Yaani ile jopo lote lipo mpaka video analyst. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwanza kocha kwanza kuwajua wachezaji, wachezaji kumjua kocha, kocha anataka nini, jinsi anavyokihitaji, anahitaji kifanyike kwa namna gani. It's difficult kwa sababu kocha umeenda sehemu ambayo wachezaji wengine huwajui. Kwa hiyo inabidi uanze kupeleka message yako ifike vizuri. Advantage ambayo anayo, mara nyingi ukiwa na group la wachezaji wazuri, haupati ugumu sana wa kupeleka message yako ya kimbinu. Uelewa wao upo karibu sana, tofauti pengine ukiwa na wachezaji ambao ni daraja la wastani, utahitaji repetition nyingi sana.
George, tukizungumzia swala la video analyst, nimefanya mahojiano na mashabiki wengi sana. Wengi walikuwa wakilizungumzia ile eneo linafanya kazi kwa namna sababu wengi wanaamini hawaoni function ikifanyika ndani ya kikosi. Kwangu mimi pia nimefanya tafiti mbalimbali nikihakikisha kuwa video analyst ana mchango gani hasa kuisaidia klabu inapata matokeo kwa namna gani. Wewe ni mwalimu wa soka ambaye umekaa darasani na kusoma. Video analyst ana mchango gani, anasababisha nini hasa timu inapozidiwa, nini anabadilisha kutoka kwake?
Anakupa details ndogo ndogo sana, kwa sababu kwanza anapokaa yeye, video analyst anaweza akakaa sehemu ambayo uwanja anauona hivi. Muulize mtu yoyote muulize mtu yoyote akiwa ameangalia mpira amekaa hivi na yule ambaye amekaa juu.
Kama pale VIP. Ndio.
Ambaye amekaa juu anaona ni vizuri sana kila kitu.
Ndio.
Na anakuwa pia ana sehemu ambazo anaziangalia ni details ndogo ndogo, sprint, positional, nini, vidogo dogo vile vitu ambavyo mtu anahisi kama havina maana, ndio vile vile ambavyo vinavyotakiwa kwamba unaenda unampa kwa kila mchezaji.
Ndio. Ndio.
Sometimes kocha ujue ukiwa ni rahisi kuona vitu uwanja wa mazoezi, ukiwa kwenye mechi yani kila kitu kinaenda very fast, alafu unatakiwa umake decision. Video analyst ya make decision nani aingie nani atoke.
Ndio.
Yetu ana analyze ule mchezo. Kwa hiyo maana yake ana analyze bila pressure. Anaangalia kidogo kidogo, yani taratibu taratibu. Kwa mfano mpira ukiwa unaendelea, kocha anaweza kawa ameangalia sehemu ambayo labda mpira upo.
Ndio.
Video analyst anaweza kumwangalia golikipa anafanya nini kwa muda ule. Kwa hiyo yani kuna details ambazo atakuwa anaziangalia kocha kwa muda ule atakuwa amezimiss, and then baadaye anaenda kumletea kila kitu, bwana, hiki na hiki ndio kilichotokea, kimetokea hivi, pengine ilifungwa goli ni kwa sababu ya hivi ya hivi ya hivi. Kwa wanakuwa wana analyze, wana break down taratibu taratibu.
Kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, unahisi atakwenda kufanya vizuri? Ukiangalia anahitaji kuweza kuiweka CV yake vizuri, lakini ana jopo kubwa la wachezaji wapya ndani ya kikosi ukilinganisha na msimu huu. Simba ametoa thank you zaidi ya 8.
Bana, matarajio ya Simba ni afanye vizuri. Hopefully pia kwa afanye vizuri. Tuangalia misimu mitatu ambayo imekuwa ya kiwango cha chini sana. Nafikiri Simba hawaafodi kwenda msimu mwingine tena wanne wakiwa kwenye kiwango cha chini. Kwa matarajio yao ni kocha afanye vizuri, lakini pia anahitaji msaada. Msaada anaohitaji pia ni kutoka kwa viongozi. Kila kitu kiwe na uwazi, clarity, kuwa pia na unit. Mungu wote tuongee katika lugha moja. Isije tu akatokea mtu tu huko kuna switch yake akaibonyeza alafu kaanza mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo kwanza kila kitu, yani ukitaka timu iwe stable inaanzia juu kwenye uongozi. Wote mnaongea lugha moja, wote mna malengo sawa. And then ndio inashuka chini sasa mpaka kwa kocha, wachezaji. Hata wachezaji na kocha wakiwa wanajua kwamba viongozi wote wanaongea lugha moja na wamenunua hiyo idea nyinyi mnachokifanya, yani wana support hiki mnachokifanya ndicho ambacho tunachokihitaji, endeleeni nacho. Maana kuna ile hali ya uaminifu tayari imeshatua benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji. Kwa hopefully atakuwa katika mazingira hayo mazuri ya kufanya kile ambacho anaweza kufanya, kwa sababu wamemwamini na ndio maana wamemwajiri. Kwa kama mmenichagua mimi, I'm your guy, let me do my job. Acha nifanye kazi yangu alafu muione. Of course haitakuwa easy kwa sababu kuitengeneza timu tena, yani Simba unajua ni kama from the scratch. Ukiangalia idadi ya wachezaji waliokuja ni wengi sana. Kwa hiyo inakuwa kama vile anaisuka sasa. Kwa hiyo haitakuwa rahisi hivyo, ila anajua nini anachokifanya kama kocha, kwa sababu sio ingekuwa kazi yake ndo ya kwanza, yani ndo kazi yangu ya kwanza ya kuwa kocha mkuu katika timu, au tu kuwa kocha tu katika timu ndo kazi yangu. Labda maisha yangu yote ilikuwa tu napiga under 17, under 9, under 15, afu ndio ya kwanza, ningesema I'm very worried, ningekuwa na mashaka sana, lakini sio kazi yake ya kwanza. Kwa hiyo maana yake anajua exactly wapi pa kuanzia timu ikiwa katika maeneo kama haya.
Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimesajili viungo wengi na pale bado kuna viungo ambao wamesalia. Nataka nifahamu kuwa na viungo wengi ndani ya timu hakutaathiri nafasi ya washambuliaji, kwa sababu Simba sasa hivi ina washambuliaji takriban watatu.
Wewe washambuliaji watatu more than enough. Kama unahitaji washambuliaji watano sita nao that's weird. Nafikiri washambuliaji kama watatu enough kabisa, yani wanatosheleza kabisa, kwa sababu pia ni nadra sana. Sijui kama Davids atafanya hivyo, lakini hatuioni kwanza siku hizi inatokea. Hata wanao mashabiki wanaofuatilia mpira nafikiri wataungana na mimi, ni timu chache sana sasa hizi unaziona zinacheza na washambuliaji wawili mbele. Mara nyingi ni mmoja tu, anakuwa tu mmoja na viungo labda washambuliaji. Kwa hiyo ukiwa na washambuliaji watatu, come on, that's more than enough. Yaani unaweza ukashangaa hata watatu, hata yule watatu kwanza ambaye kwenye pecking order akiwa namba 3, unaweza ukashangaa hata idadi ya game atakazozipata ni chache mno, yani chache. Kwa hiyo hata saba zisifike. Ikitokea yule anayeanza aumia afu anaweka tu, yeye anaweka tu. Ni ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri watatu wanatosha. Ukiwa na viungo wengi wanakupa wigo mpana sana wa kubadilisha setup zako uwanjani. Moja, lakini mbili, competition. Maana yake wote wakiwa wanawania nafasi ya kucheza, maana wanapandisha viwango vya kila mmoja. Bwana, mimi nataka kucheza, mimi nataka kucheza. Kwa kama unataka kucheza, perform better kuliko mimi. Ukikaa na mimi sikubali, nairudisha nafasi. Kwa hiyo unashangaa ni automatic tu viwango vya wachezaji vinapanda, kwa sababu hiyo sasa inatokea kwa wachezaji ambao wenye uchu, wenye yale matamanio. Kuna mchezaji mwingine tu akiwa anakaa benchi anakula mshahara wake, tajua wenyewe.
Ameridhika.
Lakini mtu mwingine aridhiki tu na mshahara, anataka mimi nataka kucheza. Yaani kuna wachezaji wanapenda sifa tu. Yaani mimi nataka nionekane ninaujua. Na kocha ukipata wachezaji wanaopenda sifa ni raha sana, kwa sababu kila mtu anataka acheze uwanjani aoneshe nini anachoweza kukifanya.